Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
E bwana, wengi mnakumbuka kwamba mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA alivuliwa ubunge na Spika Job Ndugai katika siku za hivi karibuni, na kumbukumbu nzuri ilikuwa ni Machi 14. Sasa basi, leo hii Jaji wa Mahakama Kuu ya Dodoma anaitwa Latifa Mansour amekubaliana na uamuzi wa Spika wa Bunge Job Ndugai kumvua ubunge Joshua Nassari, mbunge huyu wa jimbo la Arumeru Mashariki kupitia CHADEMA. Jaji Mansour ametumia dakika 44 tu kusoma maelezo yaliyomweka katika wakati mgumu Nassary. Machi 14, 2019, Ndugai aliandikia barua Tume ya Taifa ya Uchaguzi akieleza kwamba Nassary amepoteza sifa ya kuwa mbunge baada ya kutohudhuria mikutano mitatu mfululizo bila kutoa taarifa. Spika Ndugai alitaja mikutano hiyo kuwa ni mkutano wa 12 ulioanza Septemba 4 hadi 14, Novemba 6 hadi 16 2018 na Januari 2019 ilikuwa ni Januari 29 hadi Februari 9. Baada ya uamuzi huo, mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe alisema amemwagiza Nassary kuzungumza na wananchi na wanachama wa jimbo lake kuweza kuwaeleza kilichotokea. Akisoma uamuzi wake leo hii, jaji huyo ametumia kifungu cha 5 na cha 4 kuwa Nassary alipaswa kupeleka malalamiko yake kwa katibu wa bunge wala si kama alivyofanya. Kifungu kingine kilichombana Nassary ni cha kanuni ya 146 ibara ndogo ya pili kwamba alijifukuzisha mwenyewe kwa kutohudhuria vikao vitatu mfululizo vya bunge bila taarifa. Mawakili wa serikali Alisia Mbuya, Masunga Kamuhanda na Pius Mboya walipangua hoja za wakili wa utetezi Fredi Kalonga aliyekuwa akipinga kuwa Nassary, mbunge huyo Nassary alifukuzwa bila utaratibu, hivyo kuitaka tume ya uchaguzi NEC isitangaze jimbo kuwa wazi. Nje ya mahakama, Nassary alisema hakuna dhahabu nzuri isiyopita kwenye moto na kubainisha kwamba alishakoswa risasi iliyompiga mbwa wake, alinusurika ajali ya ndege na kwamba hili la ubunge halimtishi. Kwa hivyo tunaweza tukasema ni rasmi sasa JOSHUA NASSARY sio mbunge tena, na jimbo lile la Arumeru Mashariki liko wazi kwa sababu alizuia tume ya Taifa ya Uchaguzi isitangaze kwamba lile jimbo liko wazi. Kwa maana yeye kushindwa pale mahakamani, maana yake ni kwamba jimbo linaendelea kuwa wazi, na pengine ilikuwa ni option yake ya mwisho kabisa kwenda mahakamani kupigania kiti chake cha ubunge, lakini mara baada ya maamuzi ya leo kufanyika, maana yake ni kwamba Nassary rasmi sio mbunge tena wa CHADEMA kupitia jimbo lile la Arumeru Mashariki, na njia pekee iliyobaki kwa upande wake ni kurejea tena kugombea kama CHADEMA wataamua kumpa tena ridhaa ya kugombea, na kama Tume ya Taifa ya Uchaguzi itatangaza kwamba lile jimbo liko wazi na CHADEMA wakaamua kumrudisha Nassary agombee tena, hiyo ndo njia pekee iliyobaki, lakini vinginevyo Nassary sio mbunge tena, na maamuzi ya Mheshimiwa Spika Job Ndugai yamebaki pale pale. Unaona bwana. Kwa hivyo ndo taarifa ambayo imetufikia ndugu yangu, nasi tukaona tukufikishie mapema. Hebu tupe maoni yako kuhusiana na taarifa hii, tuambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.